Bwana mdogo nani?
Wewe nakwambia tena, safari hii wapinzani nchi tunaibeba wima wima.
Kwa lipi hasa, yani mpaka mkachukue nchi? Mmewafanyia nini wananchi mpaka wakabidhi nchi?
Kuna tulichofanya basi ubishi tu, ila nchi tunaibeba wima wima.
Kwa hiyo ubishi ndio unataka wapeleka Ikulu.
We ngoja uone mdogo wangu, mbona utakuja huku, ila tuache masiala.
Ah.
Kiukweli Mheshimiwa Magufuli ametupeleka mbali.
Uchumi wa kati.
Ehe, uchumi wa kati, mabarabara, nini, yani mambo yamebadilika saizi.
Kumbe mnaelewa kinachowafanya mnabishabisha sasa nini?
Sasa nawe acha lopolopo sasa.
Baba,
Kinachokuchekesha baba baba, wewe kila siku baba baba tu hivyo, hapo umejaa upumbavu. Aya, shida nini?
nasikia mama mmegombana akakupiga ngumi ya jicho.
Ya. Kwa hiyo yeye kachukulia ufali, anajiona kama shidima tumla, sio? Kanibahatisha.
Nakubahatishe vipi wewe? Upo ngangali wewe, kila siku napigwa wewe.
Aha, kwa hiyo yeye mimi ninavyomkunyugaga, ninavyomkabaga roba, anakwambiaga
Kwani wewe ulivyopigwa uliniambia?
What do you say this like money?
Hebu ongea Kiswahili sasa nikuelewe.
I did money talk you are drinking.
Wewe jifanye unaongea lugha zako hizo, ila ukumbuke soda hiyo 2500.
Are you 2500? We 7 hapo 500 achota mbili.
Kumbe Kiswahili vizuri unajua eh?
I don't understanding Swahili talk English.
Mkude
Lonka nokulika.
nini?
Nakusikia, ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Eh. Dili limetokea.
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Liwi limetokea kivipi? Yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye, mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
Mkude, sikia sasa.
Stani.
Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi. Sweetie.
La Azizi.
Sweetie hati we.
La Azizi.
Hivi baby.
Mhm.
Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masiksipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Sijamaanisha hivyo.
Nakuelewa.
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu?
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo.
Ndio.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisome.
Bwakila we.
Baba,
Mimi na mama yako unampenda nani?
mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Sasa kukupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Nabadilisha. Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza? Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Dar es Salaam.
Bwakila.
Anko.
Vipi?
Ah, ucha bwana una chambe ucha tushukuru Mungu.
Nini wewe?
Kumekucha, tunashukuru Mungu tumeamka na pumzi. Wenzetu saizi wamelala hapo mwe.
Sasa hivi tulokutana naye juzi ulisema nani yako vile?
Juzi tulikutana naye
Juzi. Wakati tunatoka supermarket.
Supermarket juzi tulikutana naye. Yupi huyo?
Wakati tunatoka sokoni bwana.
Ah, shangazi yule, shangazi yangu.
Shangazi yako kivipi?
Shangazi yangu kivipi? Nikitoka kuzaliwa mimi anakuja yeye. Baba moja mama moja.
Kuzaliwa wewe afu anafuata yeye. Sasa anakuwa mdogo wako huyo.
Ah, sasa wewe ulivyokwambia shangazi ulielewaje?
Shangazi ni mdogo wa baba yako au dada wa baba yako.
Sasa unachojizungusha umepata.
Wewe mbona chips ulizozileta zina michanga?
Mimi nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe kwa kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu. Nikuletee. Mjomba, umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
Bwakila kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake akamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti
Msikitini.
baadaye ya kutoka msikitini nyumbani, alafu tukitoka nyumbani
Nyumbani. Tunamuomba Mungu tu nyumbani.
eh?
Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata.
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga? Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.